Zote. Watanzania huadhimisha kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli asema serikali imejitahidi kutimiza maono ya hayati Julius Kambarage Nyerere kwa kufuata mambo matano yaliyosisitizwa enzi za uhai wake. Kwa habari za biashara na uchumi, elimu ya kilimo bora kupitia huduma za ugani yaelezwa kusaidia ongezeko la uzalishaji mazao na upatikanaji wa masoko. Katika habari za kimataifa, shirika la afya duniani latahadharisha kuwa huenda mapigano yanaendelea baina ya majeshi ya Azerbaijan na Armenia yakachangia kusambaa kwa virusi vya korona. Na katika habari za michezo na burudani, mashindano ya mbio za baiskeli yafanyika mkoani Shinyanga kumwenzi baba wa taifa, na kocha wa timu ya taifa ya Uhispania aendelea kumkingia kifua mlinda mlango wake David De Gea. Naam, karibu, utakuwa nami Mwajuma Abdul na mwenzangu kwa upande wa lugha ya alama Brighter Gervas. Naam, karibu na tuanze kwa upande wa habari za kitaifa. Wakati Tanzania ikiwa na kumbukumbu ya kifo cha mwasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano imejitahidi kutimiza maono ya hayati Julius Kambarage Nyerere kwa kufuata mambo matano yaliyosisitizwa enzi za uhai wake. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Kwenye viwanja vya Tanganyika Packers wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam.
Kama sio
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema fikra za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado zinaishi katika unyayo wake kwa vile alihakikisha taifa linakuwa salama katika nyanja mbalimbali.
Baba wa Taifa alituachia umoja na mshikamano wa taifa hili.
Amesema hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihakikisha ndoto za kuifanya Tanzania kujitegemea zinatimia, ikiwa ni pamoja na kuongoza harakati za mapinduzi na kukemea ubaguzi.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina makabila zaidi ya 121 na watu wa dini na rangi mbalimbali, lakini baba wa taifa aliweza kuyaunganisha makundi yote hayo na kujenga taifa moja ambalo wananchi wake wanajitambulisha kuwa ni Watanzania na wanatumia lugha moja ya Kiswahili. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo hili sio dogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana. Zipo nchi zina makabila mawili au matatu au hata matano au hata 10, wameshindwa kuungana kuwa taifa moja. Baba wa taifa aliweza kuunganisha makabila yote 121, dini zote, rangi zote, na tunajiona kama wamoja, kama taifa moja.
Amesema muungano wa Tanganyika na Zanzibar alisisitiza kuuenzi kwa vile una faida kwa nchi zote mbili.
Tunu nyingine kubwa iliyoachwa na baba wa taifa ni muungano wetu, na kama alivyowahi kusema baba wa taifa, endapo tutafanya dhambi ya kuvunja muungano, haitoshi hapo, tutaendelea kubaguana kwa maeneo tutokayo, kabila zetu, dini zetu na hata rangi zetu. Niwahakikishie Watanzania wenzangu, endapo mtanichagua, nitaendelea kuuenzi na kuulinda muungano kwa nguvu zangu zote, kwa kushirikiana na Hussein Mwinyi, rais ajaye wa Zanzibar.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amesema Mwalimu Nyerere alikuwa mwanamapinduzi wa kweli aliyefanya makubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Miaka miwili ijayo 2022, chini ya uongozi wako tutakumbuka maisha yake ya miaka 100 tangu atoke katika tumbo la mama yake. Kama ulivyotuongoza miaka 5 kila tarehe 14 Oktoba, leo Tunasherehekea wakati tunatafuta ushindi wa chama alichokiasisi yeye. Na kwa wosia wake alisema, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba.
Baadhi ya wagombea ubunge wilaya ya Kinondoni wanapaza sauti zao.
Kiongozi mkuu wa nchi lazima awe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu, hata pale ambapo maamuzi hayo yanaweza yakaudhi marafiki zake. Katika miaka 5 Rais Magufuli amethibitisha hilo.
Rais anayetoa mikopo kwa jasiriamali bila riba hanyimwi kura. Namwombea kura Mheshimiwa Rais Magufuli, kura za ndio tarehe 28.
Lile jambo letu la mafuriko, Mheshimiwa Rais leo amepita pale Basaya, amesema kwenye mwaka ujao na miaka ijayo atatenga zaidi ya bilioni 5 itakayotengeneza mitaro ya Basaya na Boko na maeneo yote yanayokumbwa na mafuriko. Sasa hiyo jambo litakuwa historia.
Dr. John Pombe Magufuli na ujumbe wake wamehitimisha mikutano yao ya kampeni kwa mkoa wa Dar es Salaam, huku ikielezwa mikutano yake imekuwa na mwitikio mkubwa, akiomba kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Abdallah Tilata, Star TV, Dar es Salaam.
Na huko Mara, Kanisa Katoliki la Bikira Maria parokia ya Butiama jimbo la Musoma limewataka Watanzania kuendelea kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na mchango wake katika kuunganisha wananchi katika kujenga umoja. Sadiki Hunga ana taarifa zaidi.
Na waachieni amani, amani yenu, amani yangu ninawapa.
Paroko wa parokia ya Butiama Medad Chegere akiongea katika ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 21 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameyasema hayo, huku akiongeza kuwa kiongozi huyo alikuwa mcha Mungu na mwenye hofu.
Anawahusia watoto wake, analihusia taifa analolipenda, tuyachukue kama ndiyo dira yetu, muondoko wetu kuelekea katika hatua nyingine inayofuatia, hatua nyingine ya maisha.
Akiongea kwa niaba ya familia ya baba wa taifa Madaraka Nyerere ameishukuru serikali kwa kuendelea kuenzi mchango wa baba wa taifa, huku akiomba amani iendelee kutawala katika uchaguzi mkuu.
Walishaamua miaka mingi iliyopita kwamba siku ya leo inakuwa ni siku maalum, ni siku kuu ya kitaifa, siku ya mapumziko ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere na kuenzi yale masuala ambayo aliyasimamia yeye.
Kwa ujumla tunawashukuru Watanzania kwamba tunaendelea kumwenzi Mwalimu, kwanza katika yale ambayo Mwalimu aliyapigania ambayo ni umoja wetu na amani yetu kama Watanzania.
Akizungumza katika hafla hiyo kwa niaba ya serikali, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima na mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro wamesema wataendelea kuziishi kauli za muasisi huyo wa taifa.
Mwalimu akasema, ili niweze kutawala lazima niandae vijana, nianze kuwasomesha, kuwapeleka katika mmoja aliyebahatika na mwelekeo ule.
Ukisikiliza hotuba ya Mwalimu utajua yule mzee alikuwa ni nabii, kwa sababu anazungumza mambo yote wakati wa uchaguzi, tufanye nini, lakini amekuwa anazungumzia swala kubwa la amani, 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 amani.
Ikiwa ni miaka 21 tokea kifo cha mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, serikali imeendelea kuzienzi fikra zake kwa kulinda amani na umoja wa taifa hili. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amelitaka shirika la hifadhi za taifa TANAPA na KINAPA kununua vifaa vya kisasa vya kuzimia moto ili kukabiliana na majanga ya moto katika maeneo ya hifadhi. Stefania Renatus ana taarifa zaidi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa kauli hiyo alipozuru kwenye lango la Marangu lililopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, akiwa kwenye harakati za kutembelea hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kwenye eneo la Horombo, mahali ambapo moto unaendelea kuteketeza uoto wa asili.
Ni kwamba TANAPA na KINAPA specifically ambao tayari kwenye kikao cha ndani nimewaagiza wawe na utayari Wa kupambana na majanga ya moto kama hili lililotokea. Kwa hivyo pamoja na kwamba tuna mpango wa kupambana na moto, nimeagiza sasa tutanue zaidi, lakini pia tufanye uwekezaji kwenye miundombinu ya kudumu ya kupambana na moto. Tuna maeneo, kuna fire extinguishers za hapa na pale, lakini ni ndogo, na pia tunahitaji tayari tushakuwa na mkakati wa kununua helikopta kwa ajili ya taasisi ya Tanzania National Parks. Sasa tunahitaji kuinunua, lakini pia kujenga uwezo wetu wa kuwa na buckets za kufight moto ambazo zinaweza zikawekwa kwenye helikopta zikawa zinadondoshwa huko chini, zinamwaga maji na gesi ya kuzima moto, zinazima moto kwa haraka zaidi.
Ni siku ya 4 sasa imetimia tangu kuzuka kwa moto huo Oktoba 11 mwaka huu katika eneo la Horombo lililopo umbali wa zaidi ya mita 3700 kutoka usawa wa bahari. Waziri Kigwangalla ameonya kuwa moto huo umeathiri kwa kiasi chake ikolojia ya viumbe hai waliokuwa wakiishi katika eneo la uoto ulioteketea kwa moto.
Takriban 1.6% tu ya eneo lote la hifadhi ambalo imeguswa na janga hili, na hivyo madhara yaliyojitokeza kwa kweli ni kwenye nyasi chache, ni ukanda ambao una nyasi na vichaka vichaka vidogo, lakini pia kuna baadhi ya ndege wanaishi kwenye maeneo hayo. Kuna mijusi, lakini pia baadhi ya pengine nyoka, labda vyura aina fulani hivi ya viumbe vinavyoishi katika eneo hili, lakini madhara sio makubwa sana.
Kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA Dr. Aaron Kijazi amekariri mikakati ya shirika hilo katika kuhakikisha inakabiliana na majanga ya moto.
Kwa hiyo hili kwa upande wetu ni funzo kwamba kukabiliana na majanga ya moto, mazingira yanatofautiana, ukubwa wa mioto unatofautiana. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa namna yoyote ile moto utakapojitokeza, uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe kwenye mazingira hatarishi, tuwe tayari kuweza kuudhibiti.
Tayari moto huo umearifiwa kuwa umeteketeza zaidi ya kilomita za mraba zipatazo 28 katika uwanda wa eneo la Horombo. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Shirika la Bima la Taifa limesema tayari limepeleka serikalini nyaraka mbalimbali za mapendekezo juu ya umuhimu wa kuzitaka mamlaka za shule za umma na binafsi kutenga pesa kwa ajili ya bima za moto. Josephine Mwaiswaga ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa masoko wa Shirika la Taifa la Bima hapa nchini, Amina Makange, wakati akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Rirehema Dorie kwenye sherehe za kuwaaga wahitimu wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Mkoani ya Kibaha mkoani Pwani. Makange amesema kutokana na kuwepo kwa matukio mengi ya shule nyingi kuteketea kwa moto, hivyo akasisitiza jamii, viongozi wa shule, wazazi na wadau wengine kuona umuhimu wa kuwa na bima za moto.
Tushapeleka nyaraka mbalimbali serikalini kwa ajili ya kushauri, kwa sababu shule kama ambazo shule za serikali ni lazima kuwe na fungu budget. Sio kwamba hawapendi kukatia kuweka kinga kwenye haya majengo, kwa sababu majengo yote yamejengwa kwa gharama, lakini pale pindi ambapo budget inapokuwa inaruhusu watakuwa wanafanya hivyo. Lakini kingine ni kufikisha elimu kwanza, watu waelewe, hata watu binafsi, kwa sababu bima ya moto kwanza gharama yake ni ndogo, gharama ni ndogo sana, huwezi kukompea hata na bima ya gari.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi ya Mkoani ambayo ni shule pekee ya serikali mkoani Pwani iliyoingizwa kwenye mchepuo wa Kiingereza, Esther Richard, akazungumzia changamoto zinazoikabili shule hiyo ikiwemo uhitaji wa shilingi milioni 500 zinazohitajika kukarabati ujenzi wa matundu ya vyoo pamoja na uzio wa shule.
Tuna mipango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya shule yetu. Kwa mfano, tunatamani kuboresha hayo majengo ambayo bado hayajakarabatiwa, lakini pia ujenzi wa choo. Tunatamani kuweka pavement blocks kwa mfano pale eneo la smart area ambako kipindi cha mvua kama leo, yani huwa ni changamoto sana kupita, kuna udongo wa mfinyanzi. Lakini pia tunategemea kujengea viunga vya maua ili mazingira yao ni bora na yafanane na shule ya English medium. Kwa hiyo tukipata kiasi cha shilingi milioni 500 kwa kuanzia, pamoja na walimu wazuri tulionao, pamoja na mazingira mengine ambayo tayari tumeshapata wadau, kwa mfano mkuu wa mkoa ameshatusaidia, Angalau tunaweza tukatatua baadhi ya changamoto ili kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia.
Mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule hiyo Mohamed Mtumbi pamoja nao wahitimu waliofanikiwa kumaliza elimu ya msingi wakazungumza.
Tunaendelea kushirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa na viongozi wa kata kwa maana madiwani na mtendaji wa kata, na tunapita kwa wadau mbalimbali kuwaeleza changamoto ya shule hii
katika shule za kata na shule binafsi, ili wazazi wawe na ushawishi wa kuwaleta watoto wao wajifunze katika shule za serikali za kata, ili wasione kuwa shule za kata hazina manufaa kuliko za private.
Wahitimu 108 walifanikiwa kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi mkoani. Walikabidhiwa vyeti vya utambuzi, ambapo pia mkuu wa shule hiyo Esther Richard alipokea jumla ya shilingi milioni 13 ambazo ziliahidiwa kutolewa na NMC kwa ajili ya ukarabati wa shule hiyo. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Pwani.
Imeelezwa ufaulu wa watoto wa kike shuleni ni mdogo ukilinganisha na wa kiume kwa sababu za kukosa masomo wakati wa kipindi cha hedhi kutokana na ukosefu wa maji mashuleni pamoja na vifaa duni vya kujistiri, hali inayochangia utoro na baadhi yao kuacha shule. Salma Mrisho na taarifa zaidi.
Akisoma taarifa, meneja wa plani mkoa wa Geita Adolf Kaindoa wakati wa zoezi la ugawaji wa matenki ya kuhifadhi maji na mifuko ya saruji amesema taarifa ya utafiti uliofanywa na Taasisi ya Takwimu Tanzania na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na shirika ya UNICEF juu ya upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira inaonyesha mkoa wa Geita kuna asilimia 47.7 ya shule zenye maji.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha shule ambazo hazina maji, watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto zifuatazo: utoro wa mara kwa mara na kuacha shule. Tafiti zinaonyesha kwamba katika wilaya ya Geita vijijini watoto wa kike 5 hadi 6 katika darasa moja hukosa masomo kwa wiki nzima au mwezi wanapoingia kwenye hedhi kutokana na ukosekanaji wa maji shuleni.
Ukosefu wa maji ya kutosha pia unachangia magonjwa mlipuko kama kipindupindu, homa ya matumbo, kuhara damu, hivyo unaathiri afya za watoto.
Watoto wanabeba maji kutoka nyumbani, wanakuja na maji kwenye vidumu. Kwa hiyo kwenye maeneo ya maliwato tunaweka maji, lakini kwa sababu ya population kubwa yale maji hayafiki hata saa 8, wanakuwa wametumia na maji yameisha. Na kwa sababu ya kwamba maji hayatoshelezi, ndio maana mtoto akiwa katika hali ya hedhi, mtoto wa kike inabidi akae nyumbani.
Kwa msingi maeneo mengi ya sekondari na shule za msingi kiwango cha maji kiko chini mno, na ukiangalia wilaya nzima ya Nyang'hwale kweli iko kwenye asilimia 45 tu.
Msaada wa vifaa hivi vinatazamwa kusaidia kupunguza adha kwa wanafunzi wote kwa ujumla, lakini pia kumfanya mwanafunzi wa kike aweze kuona hedhi sio mateso.
Na sisi ili tutambue wajibu wetu, wajibu wetu ni kusoma. Wametambua changamoto inayotukumba mashuleni, wametuletea matenki, tutapata maji, tutakosa kisingizio.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amewataka maafisa elimu, wakurugenzi na walimu kusimamia matumizi ya vifaa hivyo ipasavyo ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa, lakini pia amewasihi wadau zaidi kujitokeza kusaidia katika sekta ya elimu.
Kwa hiyo tunaomba wadau wote walete shughuli zinazoacha alama. Kama saizi plani wameanza, tumeomba naamini wataongeza fungu kidogo. Wakija wadau wengine wawili watatu, tumemaliza matatizo yetu. Makampuni yanafanya biashara kubwa, serikali imelegeza kidogo masharti. Kama hapa wachimbaji wa migodi wamewezeshwa, biashara imekuwa ni nzuri. Kuna biashara, makampuni yanafanya biashara na mgodi wa GGM, mabilioni, matrilioni, kuja kuleta hata pipa moja kwa shule ya msingi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA zimetakiwa kuhakikisha wananchi zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini wanapatiwa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kama inavyoelekezwa katika sheria ya sera ya maji ya mwaka 2002. Wilson Elisha ana taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa bodi wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Profesa Idrisa Mshoro ametoa rai hiyo jijini Mwanza wakati akifungua mafunzo ya watendaji wa mamlaka za maji kutoka mikoa 6.
Wajibu ambao RUWASA imepewa ni mkubwa sana, wajibu wa kutoa maji vijijini, kwa sababu sote tunafahamu huko ndiko wanakoishi wananchi wengi zaidi. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa Tanzania wanaishi huko vijijini. Kwa hiyo
Kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia ya maji safi salama na usafi wa mazingira, tunahitaji kujipanga na kuhakikisha kwamba azma ya sera hiyo inatekelezwa.
Utoaji huduma ya maji kwa wananchi katika maeneo ya vijijini ili uwe wenye tija unahitaji ushirikiano baina ya bonde la maji ya Ziwa Victoria, halmashauri za miji, kwani wote wanafanya kazi moja kwa kuzingatia sera ya maji ya mwaka 2002.
Swala la kisheria, sheria namba 5 ya mwaka 2019 imeainisha kwamba RUWASA huko wilayani na mikoani tunahitajika kupeleka ripoti kwenye Consultative Council, kamati za ushauri za wilaya na za mikoa.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Mhandisi Mkama Bwire, amesema licha ya majukumu alionayo, lakini zipo changamoto zinazowakabili na ndio sababu imewasukuma kuendesha mafunzo kwa watendaji.
Takwimu sahihi na za kutosha katika eneo la service delivery. Ni rahisi sana mtu akakwambia anatekeleza miradi mingapi, lakini ukienda kwa kina kwenye eneo la service delivery kuna upungufu wa takwimu ambazo hazitoshelezi, na hata hizo ambazo hazitoshelezi sio sahihi.
Mhandisi Makura Tarafairi ni meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Mwanza. Katika mafunzo hayo amesema maagizo yaliyotolewa yatazingatiwa ili kuwepo na huduma bora ya maji kwa wananchi wa maeneo ya vijijini.
Nguvu nyingi tumeiweka katika kujenga miradi, lakini unakuta tukifikia mwisho wa mradi ndio tunaanza kuanzisha na kusajili vyombo vya watumia maji. Lakini nafikiri kwamba tumejifunza na sasa tunaenda kulifanyia kazi kwa nguvu moja kwamba tutakuwa tunaanzisha, tunasajili vyombo vya watumia maji sambamba na ujenzi wa miradi.
Mbali na mafunzo hayo ya siku 5 kuwashirikisha watendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira RUWASA kutoka mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Geita, Simiyu, Shinyanga na wengine kutoka mkoa wa Pwani ili wajifunze. Pia wapo watendaji kutoka EWURA na bonde la maji la Ziwa Victoria. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Manyara inamshikilia mwekezaji wa mashamba wilayani Simanjiro kwa tuhuma za kutowalipa mishahara wafanyakazi wake kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Holle Makungu amesema kuwa wafanyakazi hao wapatao 23 walianza kufanya kazi kwa mwekezaji huyo anayefahamika kwa jina la Thomas Merio tangu mwezi Novemba mwaka jana, ambapo hadi sasa hajawalipa mishahara yao zaidi ya shilingi milioni 16 na wanafanya kazi za kilimo bila kupewa maji ya kuoga.
Vijana hao waliwasilisha malalamiko yao katika ofisi ya TAKUKURU Simanjiro mkoa wa Manyara kwamba tangu mwezi wa Novemba 2019 hadi sasa wamekuwa wakifanya kazi kwenye mashamba hayo bila kulipwa mishahara kinyume na makubaliano ya mikataba ya ajira zao. Ilidaiwa katika malalamiko hayo kwamba wanachoambuliwa ni kupata chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni, na kwamba baadhi ya vijana hao wanalalamika pia kutopelekewa maji ya kuoga, kwani wengine wanaeleza hawajaoga kwa zaidi ya muda wa miezi 6, huku wakiruhusiwa kunawa uso pekee.
Kamanda huyo wa TAKUKURU mkoa wa Manyara amesema taasisi hiyo itahakikisha wafanyakazi hao wanapata stahiki zao haraka na mwekezaji huyo anajali afya zao. Wakati huo huo, Makungu amesema kuwa TAKUKURU katika wilaya hiyo ya Simanjiro imefanikiwa kurejesha fedha zaidi ya shilingi milioni 9 kutoka kwa wazabuni kampuni ya Shedawa Enterprises na Maula baada ya kushindwa kununua vifaa vya hospitali ya wilaya hiyo.
Ilimshikilia kwa mahojiano mkurugenzi wa Shidewa Enterprise na alikubali kurejesha fedha zote alizokuwa anadaiwa na halmashauri kiasi cha shilingi milioni 7,064,000 na aliweza kuziingiza kwenye akaunti ya TAKUKURU mkoa. Aidha, mzabuni Maura alikwisha kurejesha shilingi milioni 2,736,000 na kufanya jumla ya fedha zilizorejeshwa kufikia milioni 9,800,000.
Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Vijana waliohitimu mafunzo ya jeshi la akiba wametakiwa kutotumia mafunzo hayo kwa kufanya uhalifu na badala yake yawe chachu ya mabadiliko ya kiuchumi katika kujenga uzalendo na umoja wa kitaifa. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa hiyo.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Charles Kabeo wakati akifunga mafunzo ya jeshi la akiba wilayani Chato mkoani Geita.
Hatuna shaka kwamba kweli vijana wetu wameiva vizuri. Mafunzo oye! Kwa kweli kwa sarakasi ambazo umeweza kuzionyesha, sarakasi zile basi tuweze kuzitumia kwa manufaa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaitumia kwa ajili ya manufaa ya taifa, tusiweze kutumia vinginevyo.
Naye mshauri wa mgambo wilayani Chato mkoani hapa Lespicius Thomas amesema upo mwamko mdogo kwa vijana wa kike kujiunga na mafunzo ya jeshi la akiba Tanzania, hali inayopelekea kurudisha nyuma juhudi za sera ya serikali inayotaka haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa walianza mafunzo wakiwa idadi jumla ya 250 hadi leo wanahitimu wanafunzi 173, ikiwa Mei 154 na K 19. Wanafunzi 77 hawakuweza kuhitimu kutokana na sababu mbalimbali. Lengo la mafunzo haya ni kuandaa vijana wa jeshi la akiba ili kuwakaribia zaidi na wananchi ili kutoa huduma ya ulinzi na usalama pamoja na shughuli za kusukuma maendeleo kwa wananchi.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana waliohitimu mafunzo hayo wanaeleza jinsi watakavyoyatumia.
Haya mafunzo ni mazuri sana, ni waase vijana ambao bado hawakubahatika kwa awamu hii, pale itakapotokea fursa nyingine waweze kujitokeza kwa wingi sana.
Mafunzo haya yamenijenga kikakamavu, nimejifunza mambo mengi, nimekuwa mkakamavu kwa sasa, lakini pia mafunzo haya yatanisaidia kunijenga kiakili sanjari na ulinzi wa amani.
Aidha, zaidi ya vijana 170 kutoka katika kata tatu ambazo ni kata ya Bwina, Chato na Muungano wamefuzu na kuhitimu mafunzo ya jeshi la akiba Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Masaina uliopo wilayani Chato mkoani Geita, ambapo mafunzo haya ya jeshi la akiba yanahitimishwa. Mimi ni Pasco Musa, Star TV.
Na shukrani Pasco Musa kwa taarifa hiyo, na tupumzike, nitarejea kwa upande wa jicho letu mikoani. Tafadhali endelea kuitazama Star TV habari.
Haya sasa, kumekucha Bongo Star Search msimu wa 11 plus majaji wapya, hivyo tuanze na Green City Mbeya tarehe 19 mwezi wa 9 at Dhamira Hall, alafu Arusha tarehe 26 mwezi wa 9 pande za Point Zone Resort, then Mwanza tarehe 3 mwezi wa 10 pande za Isamilo Hotel, alafu Dodoma ni tarehe 10 mwezi wa 10 pande za Royal Village Hotel, then tunatia nanga tarehe 17 na tarehe 18 at Dar es Salaam pande za Makumbusho mjini Posta. Usikose kuiangalia Bongo Star Search msimu wa 11 ambao utaonekana kupitia Star Times Swahili pekee. Kumbuka, unyanyapaa sio dili. Pima VVU, jitambue, ishi.
Msimu wa 11 tuimbe pamoja, mpya kubwa na nusu.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Kwa
Jina mimi naitwa Honest Temu, ni mtaalamu wa mbegu za mahindi aina ya Dekalb. Kuna aina tano za mbegu ya mahindi ya Dekalb: DK 8031 na DKC 8033, DKC 8053, DKC 9089 na DK 777. Mahindi haya yana uwezo mkubwa wa kustahimili magonjwa ya majani ambao ni ugonjwa wa mabakabaka ya kahawia. Mahindi haya kama unavyoyaona yana uwezo wa kuzaa mahindi mawili mawili. Yana mizizi imara kuweza kuyabeba mahindi haya yasianguke ovyo shambani. Mbegu zote hizi zetu za aina tano zinapatikana katika maduka mengi ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo msimu huu chagua mafanikio, chagua mbegu ya mahindi ya Dekalb.
Na asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuangazie jicho letu mikoani. Wakulima na wafanyakazi nchini wametakiwa kuyaenzi kwa vitendo mawazo ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na mataifa mengi kutambua mchango wake katika kujali maslahi ya nchi zote barani Afrika na dunia kwa ujumla. Peter Lawrence ana taarifa zaidi.
Mashujaa hawafi, na kwa sababu mashujaa hawafi, na Mwalimu Nyerere ni mmoja wa mashujaa, sio tu kwetu, sio tu.
Ikiwa ni miaka 21 sasa taifa la Tanzania kuwepo bila hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wavuja jasho wengi nchini wakiwemo wakulima wanaendelea kumkumbuka kutokana na jitihada zake za kuwakwamua kutoka katika wimbi la umaskini, huku viongozi wa mtandao wa wakulima MVIWATA wakisema bado mawazo ya Mwalimu yanaendelea kuishi.
Ametanguliza mbele katika maisha yake wazalishaji, wakulima na wafanyakazi, na ndio maana hata katika kuasisi Chama cha Mapinduzi, yeye akiwa kiongozi kabisa, walichagua nembo zinazoashiria makundi haya makubwa kabisa, wakulima na wafanyakazi.
Rais tuliyekuwa naye hivi sasa John Pombe Magufuli ameweza pia kuonyesha dhamira yake kwa dhati kusema kwamba anawapigania wanyonge. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana.
Wanazuoni nao wanasema nchi nyingi barani Afrika na dunia kwa ujumla bado wanaendelea kuyatumia mawazo ya Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuwafundisha kizazi chao masuala mbalimbali ya uongozi.
Kwa Tanzania inaheshimiwa na China wamekwenda mbali zaidi. Kazi za Mwalimu zote, vitabu vyote vya Mwalimu tunavyoviona vimetafsiriwa kwa Kichina. Kwa hiyo mawazo yake yanatumika kujifunza, kuwafundisha vijana wao ili waweze kuwa na misimamo ya kiongozi aliyewahi kupata kuwa rais wa taifa hili.
Mwekezaji ni nini? Anawekeza nini? Hapo baadaye nitakuja kusema kwamba mwekezaji mkuu katika nchi yetu hapa ni nini hapa, wakulima na wafugaji na wafanyakazi. Hao wengine wote ni wezi.
Wavuja jasho wenyewe nao hawakusita kumzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hali ya sasa.
Ningekuwa na uwezo wa kusema Mungu amfufue Nyerere saizi, ningetamani afufuke aone pale Msowelo kinachotokea.
Lakini wanaenda kwenye ndio wanaotunga hizi sera. Lakini ni vipi, jinsi gani mkulima huyu wa chini atathaminika? Ni miaka gani? Mimi nazeeka sasa.
Kizazi kinachokuja kiige mambo haya. Ni kazi kubwa, itachukua muda. Sisi bechi itapita, watakuja wengine.
Kongamano hilo la kumbukizi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limeandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima nchini MVIWATA, huku wadau mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi wakishiriki katika kongamano hilo lilolenga kujadili miaka 21 ya taifa bila uwepo wa Mwalimu. Peter Lawrence, Star TV, Morogoro.
Na mpunde nitarejea kwa upande wa habari za biashara na uchumi.
Kwa majina mimi naitwa Honest Temu, ni mtaalamu wa mbegu za mahindi aina ya Dekalb. Kuna aina tano za mbegu ya mahindi ya Dekalb: DK 8031 na DKC 8033, DKC 8053, DKC 9089 na DK 777. Mahindi haya yana uwezo mkubwa wa kustahimili magonjwa ya majani ambao ni ugonjwa wa mabakabaka ya kahawia. Mahindi haya kama unavyoyaona yana uwezo wa kuzaa mahindi mawili mawili. Yana mizizi imara kuweza kuyabeba mahindi haya yasianguke ovyo shambani. Mbegu zote hizi zetu za aina tano zinapatikana katika maduka mengi ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo msimu huu chagua mafanikio, chagua mbegu ya mahindi ya Dekalb.
Katika kuyafikia malengo ya ukuaji wa pamoja wenye matokeo chanya kwa elimu ya mwanao, Lakeview School tunautambulisha utaratibu wa malipo ya ada kwa kila mwezi, hivyo kukuwezesha mzazi na mlezi kuzimudu gharama zetu zilizo nafuu kabisa. Tunazo nafasi za kutwa na bweni kwa wanafunzi wa awali na msingi. Kwa maelezo zaidi fika shuleni barabara ya Igombe, kilomita 3 kutoka Airport Mwanza, ama wasiliana nasi kupitia namba 0767205420 au 0754 265 426. Tembelea tovuti yetu www.lakeviewschool.co.tz.
Naam, karibu tuangazie habari za biashara na uchumi. Baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa mazao ya nafaka mkoani Kagera wamesema elimu ya kilimo bora kupitia huduma ya ugani zinazotolewa na wadau wa sekta ya kilimo pamoja na serikali imesaidia kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa masoko ya mazao kwa muda mwafaka. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa hiyo.
Kikao cha tathmini cha kufunga mradi wa Tija Tanzania mkoani Kagera uliokuwa na lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao ya nafaka. Baadhi ya wakulima wanasema uzalishaji wa mazao umeongezeka kutokana na elimu ya kilimo bora waliokuwa wakifundishwa pamoja na matumizi ya pembejeo.
Tumeshuhudia na tumevuna kwa kweli, na tuko tayari kuendelea na sisi kufundisha watu wengine wakubali na waamini kwamba ukipanda mazao mazuri ambayo yameboreshwa kwa kutumia mbolea, kwa kutumia viuatilifu, yani vyote ambavyo vimeelekezwa na wataalamu, kwa kweli unavuna kwa tija.
Umetufanya tujifunze Kagera kutumia mbolea. Mpaka sasa hivi mkoa wa Kagera tumepanda kidogo, tumejua mbolea ni nini na tumezalisha kwa tija, kwa sababu kabla ya tija kuingia tulikuwa tunapanda eka moja ya mahindi tunavuna gunia 6 mpaka 7. Lakini mimi mwenyewe msimu uliopita nije kupelekea kupata kipato cha kununua mashine, nimevuna gunia 22 kwa eka moja, ambacho ni kitu kilikuwa ni cha maajabu sana kwa kata yetu.
Kwenye hili tunaona mradi imefanya hatua kubwa sana, hususan kuhakikisha kwamba wakulima wanaongeza uzalishaji kwa tija.
Afisa kilimo wa mkoa wa Kagera Louis Baraka anaunga mkono kauli ya wakulima na kusema kuwa kupitia mradi huo ubora wa mazao yanayozalishwa umeongezeka.
Kagera tumekuwa tukisifika kwamba tunazalisha maharage kwa kiasi kubwa, lakini changamoto yetu ni kwamba tunazalisha aina mbalimbali za maharage. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kupata aina moja ya maharage, lakini kupitia mradi sasa hivi wakulima, ukikuta ni mkulima maharage, basi ana aidha kama sio Njano Yole, basi ana Jessica, basi ana Liamungu. Kwa hiyo hata ile soko la maharage limekuwa ni zuri.
Katibu tawala wa mkoa wa Kagera Profesa Faustin Kamzora anawataka wadau mbalimbali hasa taasisi za kifedha kushiriki katika kuinua uchumi wa wakulima.
Lakini inaonyesha kabisa kwamba ukitaka sekta ya kilimo ifanikiwe, lazima kuna wadau mbalimbali, na wadau ambao ni muhimu sana, mojawapo ni hao wenzetu wa sekta ya fedha, na wenyewe kwa njia moja au nyingine tunahitaji kuwashirikisha.
Mradi huo wa Tija Tanzania ambao ulijikita katika kuongeza uzalishaji wa mazao ya maharage, mahindi pamoja na mihogo umemaliza muda wake wa miaka 3 mkoani Kagera ambapo ulianza kutekelezwa toka mwaka 2017. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Na nitarejea kwa upande wa habari za mataifa mbalimbali. Hii ni Star TV Habari, usiondoke.
Naam, karibu na tuangazie upande wa habari za mataifa mbalimbali. Shirika la Afya Duniani WHO latahadharisha kuwa huenda mapigano yanayoendelea baina ya majeshi ya Azerbaijan na Armenia yakachangia kusambaa kwa virusi vya korona. Charles Machugu na simulizi.
Kufuatia mzozo ulioibuka kati ya majeshi ya Azerbaijan na Armenia jimbo la tata la Nagorno-Karabakh, shirika la afya duniani WHO limesema machafuko hayo yanachangia kusambaa zaidi kwa maambukizi ya COVID-19. Kwa wiki mbili sasa, vikosi vya Armenia na Azerbaijan vimetumbukia kwenye mapigano mapya kuwania udhibiti wa jimbo la Nagorno-Karabakh licha ya miito ya kusitisha mapigano na kuanzisha mazungumzo ya kuutanzua mzozo huo. Viongozi wa vuguvugu la wanaotaka kujitenga kwa jimbo la Nagorno-Karabakh wameilaumu Azerbaijan kwa kuanzisha mashambulizi kwenye maeneo kadhaa ya jimbo hilo. Azerbaijan nayo kwa upande mwingine imeituhumu Armenia kwa kufyatua makombora kwenye wilaya za Goranboy, Tata na Agdam zilizoko nje kidogo ya jimbo la Karabakh. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema hadi sasa maelfu ya watu wameathirika na mzozo wa kuwania Nagorno-Karabakh, ambapo mapigano hayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili sasa na zaidi ya watu 600 wamepoteza maisha huku wengine wakisalia bila makwao. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kuwa nchi mbalimbali duniani zinastahili kukaza kamba kuzuia maambukizi hayo, wakati watu zaidi ya milioni 37 wameambukizwa korona kote duniani huku wengine zaidi ya milioni 1 wakipoteza maisha. Ujerumani imetoa wito kwa Uturuki kutoharibu uaminifu unaohitajika kwenye kutuliza mvutano kati yake na Ugiriki kufuatia Uturuki kutangaza mipango ya kupeleka tena meli ya utafiti mashariki mwa bahari ya Mediterania. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amesema uwepo wa meli ya utafiti ya Uturuki kwenye eneo la mzozo unakwenda kinyume na makubaliano yaliyoafikiwa na mataifa ya Ulaya ya kutumia njia za kidiplomasia kuumaliza msuguano uliojitokeza. Mwanzoni mwa juma, serikali mjini Ankara ilichochea mvutano na jirani zake baada ya kusema itatuma tena meli yake ya utafiti katika eneo la bahari linalodhaniwa kuwa na hifadhi ya gesi ambalo Ugiriki inasema kuwa inalimiliki. Na mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu ya kundi la mataifa yanayoendelea na yale yanayoinukia G20 wanafanya mazungumzo ya kuchochea ufufuaji wa uchumi wa dunia uliodhoofika kutokana na janga la virusi vya korona. Mazungumzo hayo kwa njia ya video yanafanyika siku moja tangu shirika la fedha la kimataifa IMF kuonya kuwa pato la jumla la uchumi wa dunia litapungua kwa hadi asilimia 4.4 kwa mwaka 2020 na athari za janga la korona zitaendelea kwa miaka kadhaa inayokuja. Mzozo wa kiafya uliochochewa na janga la COVID-19 umesababisha ukosefu mkubwa wa ajira duniani na juhudi za kupunguza makali ya athari za janga hilo bado hazijapata mafanikio makubwa.
Na tamati ya habari za mataifa mbalimbali, michezo na burudani inafuata. Naam, karibu tuangazie michezo na burudani. Serikali mkoani Shinyanga imetoa wito kwa waandaaji wa mashindano ya mbio za baiskeli mkoani humo kutoa zawadi zinazoendana na mashindano hayo ili kuwezesha washiriki wa mbio hizo kushindana kwenye mashindano hayo. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mbio za baiskeli za kilomita 150 Shinyanga Isaka na Isaka Shinyanga na kilomita 70 za Shinyanga Kituli na Kituli Shinyanga zilikuwa ni za kukata na shoka. Mbio zingine zilikuwa katika dimba la CCM Kambarage, wanawake walizunguka raundi 25 na wazee wanaume walizunguka raundi 30. Washiriki walichuana vikali huku baadhi wakitumia baiskeli za kisasa na kuibuka washindi.
Changamoto kubwa kwa washiriki wa mbio za baiskeli Shinyanga ni kutumia baiskeli za kawaida.
Hizi baskeli za kizamani zina shida sana, maana zenyewe ni nzito, zina kilo nyingi sana. Ukiweza kuchukua hizi baskeli za kisasa inaweza kukusaidia vizuri sana.
Faida ya baskeli za kisasa ni kwamba kwanza unakuwa kiusalama zaidi, cha kwanza, kwa sababu unakuwa unavaa viatu, unakuwa una helmets, una miwani na vitu kama hivyo. Kama ukianguka, kwa hiyo ndugu zetu tunawashauri kuwa na helmet kwa sababu wanaotumia hizi baskeli za Kongo wana shida.
Na utufadhili tena kwa awamu nyingine, maana sisi ndio washindi na sisi ndio kitovu cha baiskeli Tanzania na sisi ndio mabingwa wa taifa.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack ametoa wito kwa benki ya CRDB kipindi kijacho kutoa zawadi za baiskeli za kisasa.
Tunataka sasa hawa vijana wawe na baiskeli za kisasa za mashindano, kwa sababu hawatatumia nguvu kubwa kwenye kuziendesha, lakini kwa kutumia baiskeli zile wanaweza kushiriki mashindano makubwa zaidi, na huko ndiko tunakolenga waende. Kwa hiyo niwatake CRDB, mtakapofanya mashindano mengine, washindi wale wa mwanzo wapewe baiskeli za kisasa.
Baiskeli ndio daladala zetu, lakini pia mashindano haya yamekuwa yakitoa hamasa kwa vijana, wanawake na watu wazima. Tunawashukuru sana CRDB.
Tuko katika kumbukizi za kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ili kumwenzi tuliona ni lazima tuhamasishe utoaji wa damu salama kwa ajili ya watu wenye upungufu wa damu kwenye hospitali yetu ya mkoa ya rufaa.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kambarage mjini Shinyanga, ni mimi Shabani Lei wa Star TV.
Naam, shukrani Shabani Alei kwa taarifa hiyo. Bondia Mtanzania Twaha Kiduku atapanda ulingoni kuzichapa na mpinzani wake kutoka nchini Thailand katika pambano la kusaka ubingwa wa dunia wa WBC litakalopigwa jijini Dar es Salaam Oktoba 30 mwaka huu, likiwa ni pambano la pili kwa ukubwa kuwahi kutokea barani Afrika. Leonard Nyoni ana taarifa zaidi.
Mabondia wanaotoka Asia, ukizungumza mabondia watatu ambao ni mabingwa wa ukweli wa dunia, basi Sirimongkong ni namba 2. Ukiacha Manny Pacquiao, anayefuatia ni yeye.
Mwandaaji wa pambano hilo Shomari Kimbau amesema taratibu zote zimekwisha kamilika na kinachosubiriwa ni bondia huyo kutoka Thailand kuwasili nchini.
Hili pambano ni pambano la ubingwa la mkanda mkubwa sana ambao unagombaniwa duniani na mabondia wakubwa duniani. Kwa mfano, ukianza tangu enzi ya Muhammad Ali, kina Mike Tyson, Lennox Lewis, Floyd Mayweather, Manny Pacquiao na wengine wengi sana ambao siwezi kuwa mention. Mabondia hao wote walipata umaarufu mkubwa sana kwa kucheza ubingwa wa huu mkanda ambao unatambulika duniani, unaitwa ni mkanda wa WBC. Kuna hii barua hapa ambayo inathibitisha kwamba The World Boxing Council WBC wameidhinisha hili pambano na wametoa kibali hili pambano kufanyika Tanzania. Na mpaka hapa tulipofikia taratibu zote zimekamilika.
Twaha Kiduku anatarajiwa kupanda ulingoni katika pambano hilo la ubingwa wa WBC akiwa na kumbukumbu ya kumtwanga kwa pointi bondia Abdalla Pazi maarufu Dullah Mbabe Agosti 29 mwaka huu.
Unajua maji ukishavulia nguo shati uyaoge. Ushaona, mimi najiamini na mimi nacheza kama ni mchezo. Kwa hiyo haya mambo mengine ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Ushaona? Lakini mimi kama mimi najiandaa vizuri, sawa. Na mimi naamini Watanzania siku hiyo watafurahi yani, na watajua kati, lazima watajua, lazima wataleta tofauti kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Wataona tofauti hiyo siku hiyo.
Licha ya bondia Alphonse Mchumia Tumbo kuzichapa na bondia Jongo Jongo kwenye pambano la utangulizi, mapambano mengine ya utangulizi yanatarajiwa kuwakutanisha mabondia Maono Ali dhidi ya Joseph Sinkala, Saidi Juma atakayezichapa na Ibrahim Tamba, Saidi Wigo na Francis Miyayusho, wakati Lucy Chisale atapanda ulingoni kuzichapa na Sijali Saidi. Pambano hilo la raundi 10 linatarajiwa kuhudhuriwa na makamu wa rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa duniani WBC Hussein Auchi kama mgeni rasmi. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Wakati taifa la Tanzania likikumbuka siku ya kifo cha baba wa taifa, msanii wa kizazi kipya Alikiba ameomba serikali kuwatengea bajeti wasanii wa filamu nchini maarufu Bongo Movie ili waandae filamu itakayoonyesha uhalisia.